Mbashiri Idi, na swali la mwisho kuhitimisha kipindi hiki inaelekeza kwake Mbashiri Adnan. Je, Mtume Muhammad, amani na baraka za Mwenyezi Mungu ziwe kwake, ni mtume wa mwisho au nabii au unabii utaendelea chini ya ufuasi wake kutokana na hadithi za Mtume Muhammad, amani na baraka za Mwenyezi Mungu ziwe kwake? Tupe dalili mbili za hadithi pamoja na maelezo.
Asante sana ndugu mwelekezi. Imesimuliwa kwamba Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam alisema, Abu Bakrin afdalu hadhihi al-ummati illa an yakuna nabiyyun.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kunuzu Haqaaiq fi Hadithi Khair al-Khalaiq, jalada la kwanza kurasa wa 5, na imechapishwa katika chapa fulani ya Lyallpur. Tafsiri: Hazrat Abu Bakar radhiallahu anhu ni bora katika umati huu kuliko wote isipokuwa atokee nabii katika umati, basi hata kuwa bora kumuliko huyu nabii. Na lau kama hakuna nabii baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, je, Mtume sallallahu angetamka maneno haya kwamba Abu Bakar ni bora katika umati wote? Kwa sababu Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu alikuwa khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuwa nabii wa Mungu. Alisema ni bora wa umati mzima, lakini akitokea nabii basi hata kuwa bora kumshinda nabii wa Mwenyezi Mungu. Yaani Mtume Muhammad sasa mwenyewe aliacha wazi mlango wa unabii chini ya ufuasi wake. Tena kuna hadithi nyingine ya aina hii, Abu Bakar khairun nasi ba'di ila an yakuna nabiyyun, Kanzul Ummal, jalada la 11, hadith 32548. Na hadithi yenyewe ni kwamba tafsiri yake ni Hazrat Abu Bakar ni bora wa watu wote baada yangu isipokuwa awe nabii mwingine katika mustakbali. Yani Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba akija nabii mwingine basi hatamshinda Abu Bakar, hatamshinda yule nabii katika cheo. Nabii lazima atakuwa juu ya Siddiq, Siddiq ni chini ya nabii. Lakini katika yani Waislamu wote kwa ujumla, Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema Abu Bakar atakuwa na cheo kikubwa mno kuliko Waislamu wote wa kawaida ambao si manabii. Na hapo tena ameacha mlango wazi wa unabii chini ya ufuasi wa Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hivi tunaweza tukasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wa mwisho na hakuna nabii mfuasi anayeweza kufika. Halafu hadithi ya mwisho ni kwamba An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala laysa baini wa bainahu nabiyyun yani Isa wa innahu nazilun fa idha ra'aytumuhu fa'rifuhu. Sunan Abu Dawood, Kitaabul Malaahim, babu khuruj ad-Dajjal. Hazrat Abu Huraira radhiallahu anhu anasimulia kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema hakuna nabii kati yangu na kati ya Hazrat Isa mwana wa Maria alayhi salatu wasalam, na huyo kwa hakika atashuka, hivyo mtakapomuona tambue huyo. Yani Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba katika ujio wangu mimi na ujio wa yule Masihi ambaye atakuwa nabii wa Mungu, hakuna nabii yeyote atakayekuja. Na hivyo ndivyo ilivyotokea. Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam alidhihiri, na baada ya karne 12 kupita, 13 kupita, mwisho wake na mwanzo wa 14, akaja Hazrat Masihi Maud alayhi salatu wasallam kuwa ni nabii mfuasi, nabii wa kivuli wa Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na huo mlango ulioachwa wazi katika utumishi wake halisi na ufuasi wake, Mungu akamtuma Masihi wa zama za mwisho na Mahdi, na bishara ikatimia. Asante sana ndugu mwelekezi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu wa marhaba. Nashukuru sana maelezo yake Mbashiri Adnan, likiwa kwamba ndo swali la sita kwenye kipindi chetu hiki cha nne, majibu ambayo yanaelekezwa moja kwa moja kwa miangaza yafuataa kipindi cha Alhuda TV kuhusu Waislamu, jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya. Nashukuru mtazamaji na nasema asante sana msikilizaji kwa kuchagua kusikiza Nyota FM, kituo ambacho kinaongoza eneo zima la magharibi na viunga vyake. Katika kipindi hiki kwamba sijakuwepo mwenyewe, ndugu zangu Mbashiri Idi na Mbashiri Adnan, nasema asanteni sana.
Asante sana pia.
Shukran. Ni mimi mwelekezi Joe Hakonga Junior na kutakia wakati mwema. Kwaheri.
Asante.